Chiku Athmani Issa ni mbunge mteule wa viti maalum kutoka mkoa wa Arusha. Nianze kwa heshima na taadhima kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kutukutanisha jioni ya leo katika eneo letu hili katika kata yetu ya Sepeko kwa lengo kubwa moja la kwenda kufunga kampeni zetu za uchaguzi wa mwaka 2025 2030. Sepeko oye! CCM safi! Samia safi! Kadogoje! Kimai safi! Tangu nimeingia Monduli, nilikuwepo hapa juzi, nimekuwepo Monduli. Nakubaliana nanyi, watu wa Monduli tumeathirika na ukame. Poleni sana. Hatuna maji ya kutosha, na ninaelewa nikiambiwa kwamba mkutano huu tungekuwa na maji yale tuliyoyazoea labda hapa tusingeenea. Lakini niwape matumaini, kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 tuna miradi 11 ya maji katika wilaya yetu ya Monduli. Monduli oye! CCM safi! Tunaenda kujengewa ICU pamoja na chumba cha kuhifadhia maiti. CCM safi! CCM oye! Tunaenda kujengewa daraja ambalo litatuunganisha kati ya Makuyuni na Lemooti. Ndugu zangu, tumekuwa kwenye kampeni. Wengi wetu tumekuwa tukiamka saa 11 tukirudi nyumbani usiku wa manane. Na sote tulikuwa tukienda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Na zaidi ya yote, baada ya kura za maoni zilizomalizika, wote tuliungana pamoja kwenda kutafuta kura za CCM. Mama Samia kila siku anawaambia watu kwa kazi kubwa alizozifanya ametujengea treni, labda wengine hatujaweza kuiona au kuifikia, ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam kwenda wapi? Dodoma. Mpaka sasa hivi masaa 2 sasa hivi yuko Dodoma. Hata ndege zimeanza kukosa abiria. Viongozi wote, wananchi wote wanatumia usafiri huo. Lakini mama huyu ameweza kuhakikisha kwamba ndoto ya Mwalimu Nyerere ya kutupatia maji kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere mkoa wa Pwani imetimia. CCM oye! Samia safi! Mama amehakikisha karibu kila kata, karibu kila wilaya ina hospitali za kutosha, ina madawa ya kutosha, ina mashine za kutupima na kujua tuna matatizo gani ya kutosha. Lakini hiyo haitoshi. Mama Samia ameahidi endapo tutampa ridhaa ya kuendelea kuongoza nchi yetu, ndani ya siku 100 anaenda kuanzisha bima ya afya bure kwa wote. CCM oye! Na bima hii inaenda kuanza kwenye makundi matatu: wazee, kina mama na watoto. CCM oye! CCM safi! Kazi na utu. Lakini pia mama, baada ya kujenga mahospitali, dispensary na zahanati, mama huyu ameahidi ndani ya siku 100 anaenda kuajiri vijana wetu 5,000 kwa ajili ya huduma za afya ya mama, mtoto pamoja na sisi wengine. CCM oye! Nani kama Samia? Mama ametujengea mashule jamani. Umbali wa kutoka shule moja au mji mmoja kwenda shule nyingine ilikuwa ni kilomita 8. Sasa hivi zimepungua, kutoka nyumbani kumpeleka mtoto shule zimepungua, sasa hivi ni kilomita 2. Baada ya kumchagua mama yetu Samia Suluhu Hassan, twendeni tukamchague Isaac Joseph aka Kadogo.
Nyinyi wote mnamfahamu. Nyumba ya Kadogoo haina geti. Nani anaendaga kwa Dogoo anarudishwa mlangoni? Kura za maoni zimeisha. Hata wale aliyekuwa anashindana nao mmoja wako yuko hapa anamwombea kura. Makofi kwa mwenyekiti wetu wa wilaya. Huu ndio uzalendo tunaotaka kuona Tanzania. Hii ndio nchi tunayotaka kuijenga. Nafasi ni moja. Na waombeni kwa heshima, tarehe 29 kura ya mbunge, wala usihangaike. Nenda kapige kwa Kadogoo. Kura yako ya mwisho kampigie diwani. Ebu mwanangu simama nikuone, wakuone. Amependeza hajapendeza? Anang'ara hajang'ara? Hapa ndo yuko kwenye misukosuko ya kampeni. Akitulia je? Na Wamasai wanaruhusu kuoa wake wengi, baba oa. CCM oye! Twendeni tukampe kura. Na Mungu alimbariki tangu amezaliwa. Unajua saa nyingine majina tunawapa watoto yanakuja kuwa kweli. Alizaliwa anaitwa Diwani na amekuwa diwani. Yeye jina lake ni Diwani Kimai. Diwani Kimai oye! Diwani wetu safi. Inawezekana mmeshasoma, mmeiona hii karatasi, sio vibaya kurudia na kurudia. Tutaenda kukutana na kiboksi cha namna hii ndani ya chumba cha kupigia kura. Tunaomba ukapige kura yako katikati ya hiki kiboksi. Ikitoka nje hii tiki, kura yako imefanya nini? Imeharibika. Ukipiga nje, kura yako imefanya nini? Imeharibika. Na ikitokea imeharibika, unaruhusiwa kumwambia msimamizi wa uchaguzi akupe kura karatasi nyingine, urudie upige kura yako kwa usahihi. Kama hujui kusoma na kuandika, nenda na balozi wako, nenda na mtu unayemwamini akusaidie kupiga kura.
Ni mwaka ambao Tanzania tunaenda kuandika historia kwamba Tanzania ndani ya Afrika Mashariki tumeenda kumchagua rais ambaye ni mwanamke na si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni heshima ya Tanzania, lakini inazidi kuwa heshima ya sisi wanawake wa Tanzania na wa mkoa wa Arusha. Tumekuwa na kawaida tunapofika kwenye uchaguzi, mara nyingi kwenye uchaguzi mkuu tunapunguza kura za rais. 2015 mnakumbuka kura zetu zilipungua. Lakini 2020 tulipunguza pia kura. Lakini mwaka huu Arusha tumesema tunataka kuwa namba 1 Tanzania, ili tuudhibitishie umma wa Tanzania na mataifa ya nje kwamba kanda ya kaskazini hasa mkoa wa Arusha sasa umeelimika na tumekubali kuwa miongoni mwa watu watakaoandika historia ya kumchagua rais kwa kura nyingi, mbunge kwa kura nyingi na mheshimiwa diwani kwa kura nyingi. Tunajua kwamba mnajua kwamba sasa anayekwenda kugombea ngazi ya ubunge ni ndugu yetu Isaac Kopiriano. Amekuwa halmashauri kwa miaka yote 10 na anapomalizia miaka hii 5 amefanya kazi nyingi sana za maendeleo katika jimbo letu la Monduli. Lakini sina shaka kwamba pia mnamjua Diwani Kimai ambaye anatumika kwa kipindi cha 3 sasa. Mmeona kwamba akaendeleze pale alikoishia kwenye bajeti ya halmashauri, lakini akiendelea kukazia yale ambayo hayakuwekwa kwenye bajeti, na ikimpendeza Mungu atumie wadau kuhakikisha kwamba Sepeko sasa inaenda kuondokana na changamoto zile za kijamii zilizopo. Kama mnavyojua, hata mnara wa Babeli haukujengwa kwa siku moja, na hata maendeleo ya Sepeko Yanaenda kujengwa kwa kadri ambavyo Mungu anaenda kutupa kibali.
Kwanza, wananchi wote wa kata ya Sepeko na wawakilishi wao, naombeni kura zenu za ndio zote zipigwe kwa Chama cha Mapinduzi. Naomba kura za mama shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba kura za mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, na naomba kura ya mheshimiwa diwani. Mtatupa kura? Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, wewe ni mbunge tayari, najua kwamba utaapishwa tu, imebaki siku ya kuapishwa. Sasa sisi kama wagombea, mimi na wewe, nitakuomba kwa sababu nilishaahidi kwenye mikutano ya ndani miradi mingi mikubwa ambayo nitaenda kusimamia kwenye halmashauri yetu ya Monduli. Nitakuomba kwa sababu wewe mwenyewe umesema kuna tatizo kubwa la maji ndani ya wilaya ya Monduli, hasa kata ya Sepeko. Ni kweli. Wananchi hawa sasa hivi tunanunua ndoo hadi shilingi 1000 mpaka 1500. Hali ni mbaya sana ya maji. Wananchi, si kweli? Lakini nitakuomba, tuna bwawa hapa ambaye serikali imeshatengea, maana mimi ni diwani wa muda. Serikali imeshatengea bilioni 1 na milioni 600. Mimi na wewe wananchi hawa wakitiki kesho kutwa tarehe 29 wakatuchagua mimi na wewe na Mama Samia na mbunge, naomba twende tusukume mradi huo wa bwawa la Ngamuriak. Naomba uandike. Lakini tuna bwawa la Soiminin. Nilisema bwawa la Ngamuriak ambaye serikali imetenga bilioni 1 na milioni 600. Lakini nitakuomba mimi na wewe tusukume mradi wa bwawa la Soiminin ambaye serikali tayari imeshatengea bilioni 1 na milioni 200, na mwaka juzi makatapili alikuwa wameanza kazi, lakini mkandarasi akasuasua. Nikuombe mimi na wewe twende tukasimamie mradi wa bwawa la Soiminin ili wananchi hawa wapate maji ya uhakika kwa ajili ya mifugo yao. Lakini nitakuomba, kuna bwawa la Ngamu la Nanja ambaye linalisha zaidi ya kata 3, vijiji zaidi ya 10 na wananchi zaidi ya 30,000 ambaye serikali imeshatengea bilioni 3 na milioni 300. Nikuombe mimi na wewe na Mama Samia, kesho kutwa wananchi hawa wataenda kutiki. Mimi najua kwa 100% kwa sababu hii ni ngome ya CCM siku zote, na mwaka huu hata wananchi wametuambia kwamba hii ni ngome ya CCM na lazima tuchague CCM, hatuna chama mbadala na lazima tutajitokeza kwa wingi sana. Nitakuomba tusukume mimi na wewe na mbunge wa jimbo mradi huo wa bilioni 3.3 kwenye bwawa letu la Nanja, ili tukienda kutatua tatizo hilo la, kwa sababu juzi limepasuka, serikali ikaisinisha milioni 350 kuzuia maji hiyo, lakini wamekuta maji imeshaondoka. Kwa hiyo ndio maana tuna tatizo hilo la maji sasa hivi. Nikuombe, niombe serikali wakienda kututengea hiyo bilioni 3 na milioni 300, bwawa lile linaenda kuwa suluhu la maji ya mifugo yetu ndani ya kata yetu ya Sepeko. Lakini tukitoka hiyo, tuna mradi wa bilioni 20 wa vijiji 13.5 ambaye Mama Samia kwa miaka yake minne hizi yeye ndiye ametenga akasema kwamba ataenda kutoa suluhu, kutoa matatizo ya maji ndani ya wilaya Monduli ambayo imetengewa vijiji 17, na mradi huo imekuja kugawanywa ndani ya kata ya Sepeko hapa hapa kwenye kijiji chetu jirani ile ya Mti Moja. Sasa ni kuombe Mheshimiwa mbunge na mgeni wetu rasmi, najua kwamba utaenda bunge, nikuombe wewe na mbunge wa jimbo, sukumeni kwa namna mtakavyojua nyie mradi ule, ili wananchi wetu wa kata ya Sepeko na wananchi wa Monduli nao wapate maji safi na salama kama wananchi wengine wa Tanzania. Lakini tunaomba mradi wa kituo cha afya ambaye serikali tayari imeshaweka mkono, tayari kituo cha afya kinajengwa Mti Moja pale, tunaenda kumaliza jengo la OPD na maabara. Sasa tunataka sasa nyie kama wabunge sukumeni hela huko Dodoma, kwa sababu bahati nzuri ikifika halmashauri na mimi niko halmashauri, ili tuhakikishe kwamba wananchi hawa wataenda kupata kituo cha afya cha kisasa kabisa ndani ya kata yetu, kwa sababu tuna zahanati kila tawi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Kwa hiyo mimi naomba nitumie nafasi hii, wananchi nilishawaomba kura sana.
Lakini niwahakikishie pia, mimi ni mgombea, nimepita kila tawi, nimeongea na mtu na mtu, nimeongea na viongozi hao, wamejipanga, wamehakikisha kwamba kila balozi siku hiyo ya kupiga kura, kila balozi atahakikisha kwamba wananchi wake ambaye anaongoza yeye watatoka huko nyumbani kuja kupiga kura. Haya maneno mengine wanayosema sijui sisi imejipanga kuiba kura, na kuhakikishia wananchi, na wanajua hawa wapinzani wanaoitwa wapinzani, kwa sababu mbona kipindi chote hawajawahi kushinda, hasa hata kwenye kata yangu ya Sepeko hawajawahi hata kupata kura. Kwa nini kipindi hii wapate kura? Naomba tukutume, tukuhakikishie tunampenda Mama Samia na tunaenda kutiki tarehe 29 kuhakikisha kura zote za ndio tutaenda kumpa Mama Samia. Na wananchi, naombeni na nyie kura zenu zote za ndio au mwani imani pala kendai utumishi uliotukuka. Naombeni imani. Entaki imani, ende taido lohidiwani ele ohakele kigelta kiyelo kengela ke tata ihoyie kura entakiri na imani pala aitasheki lelo miradini layaidio ntae, nitaenda kusimamia kwa nguvu zangu zote. Itoning'o wananchi?
Capriano.